Na Diamond Platnumz, alafu ikaja ikatoka nyingine na Maluma.
Yeah.
Na umekuja kwenye Oh Mama Tetema. Najua wewe sio mtu mara nyingi wa kushare numbers, lakini unaweza ukatuambia leo ni Tetema ipi ambayo iliingiza mkwanja mrefu zaidi, cause story ambayo mimi ninayo kwenye publishing, Tetema ni moja kati ya ngoma ambayo iliingiza hela nyingi sana. So tuanzie kwanza hapo kwa Mwana FA mpaka kufika kwenye mkwanja.
Yeah, kwa Mwana FA, mheshimiwa, maana sasa hivi sio Mwana FA tu. Ilikuwa beat ni yake na kuna madogo walifanya ile aya twende tetema, oh mama tetema. Lakini haikuwa ni hook. Unajua zamani kulikuwa kuna mitindo beat likipigwa una sauti unazifanya mtu lakini inakuwa ndani ya beat. Kalimba kalimba pampa kalimba kalimba inaingia ndani ya beat kama unaisikia kama uisikii. So ndo walifanya hivyo. Ikawa kama kwenye phone chini sana ambayo ilikuwa ni kama iko ndani ya beat kama ki intro. Mimi nilivyosikia nikaona kabisa hapa kuna Kuna jambo.
jambo.
Nilikuwa ndo natoka studio. Nilivyosikia nikamwambia Zombie bana mimi nataka nifanye huko. Akaniambia hapana, hiyo ya watu hiyo. Nikamwambia basi naomba mimi niimbie juu, afu tutabadilisha beat. Ndo akanikubalia. Lakini ulikuwa ni mtego, nilikuwa sina plan ya kubadilisha kitu. Kwa nilichukua nikaenda nayo Surprise Music zamani wakati studio yangu iko Sinza. Nikafanya na Don, unamuona hapo nyuma. Ndo alinifanyia vocal. Sababu Estukizi alinikimbia, alikuwa hata kwenye masaa kujihusisha vocal alikuwa hataki. Kwa vocal alifanyaga Don kwenye studio ya Surprise. Na vocal tulivyozifanya pale, alivyozimix Don pale na alivyoziwekaga pale, alipotezaga data, alipotezaga kila kitu. Kwa zile vocal zilikuwa ziko ndani ya Beat vile vile hata tulivyo mix.
beat vile vile.
Liza alivyo mix, alimix ile ikiwa ndani ya beat. Kwa mimi baada ya kuifanya nikawa nataka Diamond afanye tena ngoma. Lakini hivyo msikizisha mara ya kwanza akaikataa. Alivyosikiza kidogo akamwambia hamna. Mwanza ilikuwa na kitu. Hii kama haiwezi kufikia ile. Nikasema hapa ndamshawishi vipi ukiongozi? Kwa sababu ilikuwa nataka nirudi na wimbo Baada ya kufungiwa ile nirudi na ngoma nyingine.
mwingine.
Na mimi nilikuwa nishafanya Tetema. Sasa uzuri nikamcheki Zombie, nikamwambia vipi? Akamwambia mwanangu nilikwambia kabisa hiyo ya watu. Sasa nikasema sawa. Tukawa tunaenda Iringa nadhani Wasafi Festival. Nikaplay ngoma kwenye tour bus. Kijiji kizima kiliamka. No marudia. Hebu nanifuata. Oya. Hii ipi? Nikamwambia ipi? Nilikupa ukakataa. Ah, natia verse. Ah, natia verse. Nikamwambia sawa. Tulipofika Iringa akaanza kipande kidogo tetema. Yani kama vile generator tetema kama mwizi kakupiga ngeta. Akaishia hapo hapo. Mistari hiyo hiyo tu.
Akamaliza.
Kwa sababu tulikuwa tunatakiwa tuwahi kwenye show. Zombie akata ananiambia, mi afu Estukizi alikuwa hajafanya ile kazi proper na Diamond kipindi hicho. Alikuwa tu amempa beat. Nadhani ni beat alikuwa amempa ya Vanessa Far Away.
Far Away ile. Yeah.
Lakini kwa kwenye album, so it was not that evil. Kwa hiyo sasa Zombie akata.